Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi qulubina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina wa qaidi masiratina nabiyyina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-madhlumin wa sahabatihi khullas al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi, bismillahir rahmanir rahim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidina wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, tungali nazo darsa zetu juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na kwenye darsa yetu iliyopita tulijaribu kuanza kuangalia njia ambazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipita katika kumkomboa mwanadamu na risala yake ya milele. Cha kwanza ambacho tulikiona katika njia za Bwana Mtume alizopita kwa ajili ya kuanza da'wa yake na da'wa yake iweze kubakia milele na iweze kumkomboa mwanadamu katika maisha yake yote, hata akiishi baada ya miaka 1000 tangu yeye kufariki, bado atahitajia njia hizo katika kumwelekea Mwenyezi Mungu. Tuliona njia ya kwanza aliyoanza nayo ilikuwa ni elimu. Ilikuwa ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako mlezi ambaye ameumba. Elimu, ndugu zangu, ikawa ni kitu cha kwanza, mbegu ya kwanza kuiweka Bwana Mtume katika risala yake. Mbegu hii, ndugu zangu, bila shaka hakuna ambaye atakataa kwamba ni mbegu ya milele, ni mbegu ambayo mwanadamu ataendelea kuihitajia kwa ajili ya kuyahudumia maisha yake na kwa ajili ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Bwana Mtume akaanza nayo, kwa sababu hakuna siku mwanadamu hatohitajia elimu kwenye maisha yake. Elimu hii, ndugu zangu, kwenye risala ya Bwana Mtume, aya hii ya kwanza iliposemwa iqra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye maagizo haya kwenye risala ya Bwana Mtume hakuambiwa asome kitu gani. Na kwa lugha ya Kiarabu inapoletwa fasihi ya lugha yoyote ile au sarufi ya lugha yoyote ile, inapotumika kitenzi kisha kisiwekwe mtendewa, maana yake ni kwamba kitendo hicho au kitenzi hicho kinafaa kuwekwa kwenye mtendewa yoyote yule. Kwa mfano, ukiambiwa nenda bila kuambiwa nenda wapi, maana yake popote utakapokwenda utakuwa huna makosa, kwa sababu kitenzi ulichoambiwa nenda hukuambiwa mahala fulani pa kwenda. Kwenye sarufi, kwenye sarufi ya lugha yoyote ile hapa ulimwenguni. Na ndio hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa alisema tu iqra, soma. Hakuambiwa Bwana Mtume soma nini. Na Bwana Mtume aliposema kuambia watu wake talabul ilmi faridha au utlubul ilma min almahdi ila lahdi, tafuta elimu kuanzia utotoni mpaka kuingia kwenye mwanandani utakapokufa. Hakuweka elimu gani isomwe, aliweka tu kwamba watu watafute elimu. Hii maana yake ni kwamba elimu zote, maelezo haya yanataka anayejipamba na Uislamu na ufuasi wa Bwana Mtume akamate elimu hiyo. Iwe ni elimu ya anga, basi Muislamu mfuasi wa Bwana Mtume isome. Kwa nini? Kwa sababu mtume wako alitaka uwe na elimu, na kwenye anga kuna mambo mingi ambayo ukiyajua Ukiyaweka kwenye elimu yako utajitumikia wewe mwanadamu na kuwatumikia wanadamu wengine, lakini itakufanya uelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo utayaona. Iwe ni elimu iliyopo ardhini, juu ya uso wa ardhi, isome. Iwe ni elimu iliyo chini ya ardhi, isome. Kama ni elimu inayohusu biolojia, inayohusu mwanadamu au viumbe na umbile lake, soma elimu hiyo. Ni elimu inayohusu mifumo mbalimbali inayotawala kwenye umbo la huyo mwanadamu, soma. Ni elimu ya tiba, soma. Ni elimu ya biashara, soma. Ni elimu yoyote ile. Hapa kuambiwa tu iqra pasi na kuambiwa iqra kitu gani, soma kitu gani, maana yake ni kwamba kila kinachoitwa elimu chenye manufaa kwenye maisha ya mwanadamu, manufaa kwenye kumwelekeza kwa muumba wake, basi mwanadamu anatakiwa ashikamane na elimu hiyo. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuja na nadharia hiyo ya kwamba mwanadamu na asome elimu. Aisome elimu iwapo elimu hiyo itakuwa na manufaa kwake yeye pale atakapoitumia, au elimu hiyo itamnufaisha kwa kuzalisha au kwa kuzuia uzalishaji ambao una madhara kwa mwanadamu. Kwa sababu elimu, ndugu zangu, ukisema soma elimu yoyote, kuna elimu zinaonekanwa leo zina madhara kwa mwanadamu. Kuna elimu zinaonekanwa afadhali zisisomwe. Lakini ndugu zangu, hakuna elimu mbaya. Unaweza kuisoma elimu yenye mtazamo hasi kwa lengo la kurekebisha yaliyo majongo kwenye elimu hiyo, kwa lengo la kuijua ili utafute mbinu za kupingana na elimu hiyo. Soma elimu yoyote, matumizi ya elimu ndio lazima uyaweke kwenye matumizi chanya. Lakini kuisoma ilmu, ndugu zangu, ni kitu faradhi kwenye risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, elimu yoyote ile, elimu kama elimu haiwezi kuwa elimu mbaya. Matumizi ya elimu ile ndiyo yaweza kuwa mabaya au mazuri. Kwani hata daktari ambaye hakuna anayejua kwamba ni elimu muhimu mno, elimu ya tiba, pia aweza kuja na nadharia hasi, akaingia maabara, akazalisha viruses au bacteria wakasambaa katika ulimwengu, ikawa na tija ya elimu yake ni madhara kwa viumbe na kwa wanadamu. Na imethibitika maradhi mengi leo tulionayo ni kwa kuzalishwa na mwanadamu yeye mwenyewe kwa elimu yake. Waliosoma kwa mfano elimu ya kutengeneza silaha, ni kwa jinsi gani leo wameunda silaha mbalimbali zinazomdhuru mwanadamu badala ya kumnufaisha. Wanaosoma teknolojia leo ulimwenguni, kitu ambacho ni kizuri kwa maslaha yetu, ni teknolojia ngapi zimekuwa zina madhara kwa namna fulani kuliko kuwa na faida, madhara yakawa makubwa kuliko faida kwenye maisha yetu. Kwa elimu, ndugu zangu, yoyote isomwe kwa mujibu wa maelezo haya ya Iqra, pasi na kuambiwa tusome nini. Lakini matumizi ya elimu ndiyo yawekewe mipaka baina yetu pale ambapo tumezichukua elimu zile ambazo tumeambiwa na risala ya Bwana Mtume tushikamane na elimu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika kulifanikisha hili, risala yake iliposema Iqra, soma, kisha soma chochote, ikaongeza maneno bismi rabbika, soma, lakini kila unachokisoma iwe malengo ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa ajili ya kumtakasia nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa ajili ya kuonyesha ukuu wa Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya kuonyesha madhhar min madhahiri adhamatillah. Kwa mfano, mwanadamu amesoma Elimu pengine ya teknolojia kama ilivyo leo, mwanadamu akaunda alichokiunda. Kwa mfano, ameunda ndege ya kivita yenye uwezo wa kusafiri masafa umbali au kwa haraka kuliko mawimbi ya sauti ya mwanadamu. Kabla mtu alipozungumza, kabla we hujasikia, mwanadamu akaunda ndege inayoweza kupita mara tatu ya mawimbi ya sauti. Kabla wewe hujasikia, hiyo imeshapita mara tatu yake. Hii inaonyesha ukuu wa Mwenyezi Mungu. Ni madhhar min madhahir adhamatillah, ni kitu dhahiri, ni kitu kinachoashiria ukuu wa Mwenyezi Mungu kumuumba mwanadamu akamuweka maarifa ya kiwango hicho, akampa elimu ya kiwango hicho, akampa utambuzi wa kiwango hicho, na mwanadamu akatumia hilo akaweza kuunda kitu kama hicho kwa ajili ya kuyafanya maisha yake kuwa salama, kuwa ya amani, kuwa mepesi, kuwa rahisi. Mwanadamu, ndugu zangu, anaposoma, kwa mfano leo kwenye watu wanaosoma kilimo kwa mfano, leo wameunda zana, wamemtoa mwanadamu kwenye kutumia mti kwenye kulima, mpaka kwenye kutumia jembe la mkono, mpaka kwenye kutumia mashine. Leo mwanadamu leo analima kwa mashine, anapanda mbegu kwa mashine, anamwagilia zao lile kwa mashine, anaweka mbolea kwa mashine, lakini anakuja kuvuna kwa mashine, anakuja kusindika kwa mashine na kupeki kwenye vifungashio mbalimbali kwa mashine, kinamfikia mlaji kikiwa kiko fresh moja kwa moja kutoka shamba mpaka pale alipo, kikiwa hakikupita kwenye mikono mingine mbalimbali, kinamjia mwanadamu kikiwa hivyo. Kisha mwanadamu pamoja na hilo pia akawa ana maarifa ya kutengeneza pengine mbolea, zao ambalo lingemchukua miezi 6 mpaka kulivuna, akaweza kulivuna baada ya miezi 3 au 2. Akaweza kutengeneza au kuchukua mbegu ambayo pengine ili aweze kuja kuitumia zao lake litakapokamilika litamchukua mwaka au miaka 2. Mwanadamu akaweza kuharakisha kwa elimu yake, kwa ujuzi wake, akaharakisha zao lile, baada ya mwezi mmoja, miwili, mitatu likawa liko tayari. Inaonyesha ukuu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mwenyezi Mungu ameumba kiumbe chenye uwezo huo, chenye maarifa hayo, chenye elimu hiyo, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kiasi gani? Yeye ana ukuu wa namna gani? Ana utukufu uliopitukia kiasi gani? Kwa ndugu zangu, elimu ni mmoja katika vitu kwa mwanadamu vinavyoonyesha ukuu, ni madhhar min madhhar adhamatillahi subhanahu wa ta'ala wa qudratihi, na pia inaonyesha ule uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tusome kila kitu, lakini ni iwe ni bismi rabbika, ni kwa jina la Mola wako mlezi, kwa jina la Mola wako anayeendesha kila kitu kwenye maisha yako. Iwapo utasoma lakini utakosa bismi rabbika kwenye usomaji wako, kwenye elimu yako, elimu yako ni rahisi kumdhuru mwanadamu kuliko kumnufaisha. Ikiwa utasoma iqraa, unaambiwa usome chochote, ukasoma udaktari kwa mfano, kisha udaktari wako ule ukakosa bismi rabbik, ukakosa lengo la kumtambua Mola wako mlezi, ikakosa lengo la kujua dhati ya Mwenyezi Mungu mtukufu, sifa njema za Mola wako anayeendesha mambo yako. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatumia neno bismi rabbi, rabbika, katumia rabbu, hakutumia bismi ilahika au bismi khaliqika au bismi, hakutumia jina jingine, ametumia rabbu, bismi rabbika, kwa sababu rabbu ni yule anayeendesha mambo yako, hata uwezo ulionao ni Mwenyezi Mungu, upeo ulionao anaendesha kwa ujumla kila kitu katika ulimwengu ni Rabbu, ni Mola mlezi. Ndugu zangu, yule mudabbirul umur, Ni yeye Mwenyezi Mungu, ndio maana ikatumiwa bismi rabbika. Iwapo elimu yako itakosa bismi rabbik, kumtambua Mola wako mlezi anayeendesha kila kitu, aliyekupa uwezo huo, ukiwa ni daktari utakuwa ni yule daktari ambaye ndiye anayetoa mimba mabinti zetu hospitalini. Kwa nini? Kwa sababu umekosa bismi rabbika. Utakuwa ni yule mwanasiasa ambaye unajali maslaha yako zaidi kuliko maslaha ya umma, kwa sababu umesoma siasa lakini ukakosa bismi rabbik. Utakuwa ni mchumi lakini ni yule ambaye hana miiko katika uchumi wake. Akiambiwa gesti, ukijenga gesti mtaa huu itakulipa sana, atajenga gesti bila kujali kwamba je, itaharibu jamii ama haitoharibu. Ni yule mfanyabiashara ambaye utakuwa ukiambiwa sijui kiungo cha albino ukikipata utapata utajiri, utafanya hilo. Utakuwa ni yule mfanyabiashara ambaye ukiambiwa biashara ya kukopesha kwa riba inalipa, utafanya hivyo bila kujali namna gani unaidhuru jamii. Kwa nini? Kwa sababu elimu yako ya uchumi ilikosa bismi rabbika alladhi khalaqa, ile dhati, jina la Mwenyezi Mungu Mola wako mlezi ambaye amekuumba, si kwamba anaendesha tu mambo yako. Alladhi khalaqa, pia ndiyo chanzo cha uwepo wako wewe, ndiye aliyekuumba na uwezo huo, ndiye aliyekufanya ukawa una maarifa hayo, ukawa una uwezo ulionao. Hivyo ndugu zangu, aya hii, risala hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilipoanza na maarifa, haikutuambia ni maarifa ya namna gani tuchukue, haikutuambia ni elimu gani tusome. Ilisema tusome elimu zote, tusome kila kitu, iwe ni elimu ya tiba, iwe ni elimu ya sayansi ya viumbe, iwe ni jiografia, iwe ni maarifa yoyote yale tuchukue, lakini tunapoyachukua lengo liwe ni kuelekea kwenye ukuu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumtumikie mwanadamu, lakini pia vile vile kwa elimu hizo tuelekee kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mola wako ndiye anayeendesha mambo yako, ndiye mudabbirul umur, ndiyo Rabbi, ndiyo Mola mlezi, ndiye anayefanya kila kitu. Alladhi khalaqa, pamoja na kufanya kila kitu, lakini ndiyo chanzo chako, ndiye aliyekuumba, ndiye aliyefanya uwepo wewe. Kwa hiyo elimu utakayoisoma iwe ni kumtambua Mwenyezi Mungu, iwe ni kumjua Mwenyezi Mungu, iwe ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu, iwe sio kwenye kumkosoa Mwenyezi Mungu au kwenye kumkosea Mwenyezi Mungu katika matumizi ya elimu yako hiyo ambayo umesoma. Risala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, cha kwanza ilikuja kwenye elimu, kitu ambacho hakuna yeyote kati yetu anayeweza kutuambia kwamba kuna siku elimu ita expire, mwanadamu hatohitajia tena elimu. Elimu ambayo ndugu zangu, bil ilmi yu'rafu Allahu wa yuwahhadu, wa bil ilmi na kupitia kwa elimu ndugu zangu anajulikana Mwenyezi Mungu na kupokeshwa, na kupitia elimu ndugu zangu anaabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bil ilmi yu'rafu alhalalu wal haram, na kwa elimu inajulikanwa halali na haramu. Elimu inamtumikia mwanadamu leo katika maisha yetu. Elimu ndiyo inayompa dira mwanadamu kwenye maisha yake. Elimu ndugu zangu ndiyo inayoweza kutufikisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa hatuna majongo yoyote, tukiwa tuko freshi kabisa. Na ndiyo maana risala ya Bwana Mtume ikaanza kwenye maarifa, ikaanza kwenye kumsafisha mwanadamu, ikaanza kwenye maarifa ya mwanadamu, kwani mwanadamu yoyote mwenye maarifa sahihi, maarifa ambayo ameyasoma bismi rabbihi, kwa jina la Mola wake ambaye ndiyo chanzo chake, itakuwa ni elimu yenye manufaa na kumwelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.